Askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale kaunti ya Busia amewataka wabunge kutumia hekima watakapowapiga msasa mawaziri walioteuliwa. Askofu huyo Isaiah Obuya amekosoa kuteuliwa tena kwa mawaziri sita ambao walikuwa wamefutwa kazi, akitaja hatua ya Rais William Ruto kama ambayo inakinzana na matakwa ya Wakenya waliosababisha maandamano na mawaziri hao wateule kufutwa kazi.
Pokaa katika bunge wakiwapiga msasa wale ambao wameteuliwa na rais kujiunga na baraza la mawaziri, wale sita na wale tisa, ama watakuwa wangapi sijui, wengine wataongezwa, wasirejeshwe, kwa sababu tunataka amani, tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya.
Hatukutaka that any of that cabinet arudishwe. So kwa wale ambao wamerudishwa, ambao wanapelekwa tena vetting kwa parliament, tunaomba our MPs tafadhali, we don't want them again. Na hata kwa wale ambao wamechaguliwa wapya, kama kuna any mwenye ako na issues concerning mambo ya ufisadi, please, is a high time, hatuwataki.
Ikuwe representation ya wananchi wote na pia achukue stakeholders wote ambao wanahitajika, ndiposa waweze ile picha ambayo inaonekana ya baraza la mawaziri likuwe linazingatia tribe zote ambazo za Kenya.
Lakini bado ni ombi letu ya kwamba kwa hao mawaziri ukateue wale mawaziri ambao wanatusaidia, sio wale mawaziri ambao wanaenda kule ili wakapate tu pesa na kukaa kando. Na sisi kama Gen Z hatutachoka, tutahakikisha ya kwamba tumeweka mabadiliko ambayo yatatusaidia sisi.